Wamandaloria walikuwa ni kikundi cha kitamaduni chenye misingi na misimamo mikali kwenye ukoo wao ambacho kiliundwa na washirika kutoka kwa spishi nyingi zilizofungwa na kanuni za kiimani pamoja na lugha na mambo kama hayo. Wenyewe wanaishi jangwani. Kwa lugha rahisi ni kama tuseme hili ni kabila fulani, yaani kama unavyosikia Wamasai au Wachaga, basi na hawa nao wanajiita Mandalorian. Sasa utakutana na nini ukifuatilia The Mandalorian? Jioni moja hivi kwenye eneo linaitwa Ferryman ndani ya sayari inaitwa Padagon. Hii ni sayari ya ajabu ya tofauti sana. Yote ni barafu. Yaani unapofika kwenye sayari hii hakuna udongo. Yenyewe imetawaliwa na barafu tu. Ni sayari ya barafu. Ni tofauti na sayari Earth, planet Earth. Duniani kuna udongo, lakini kwenye sayari hii ya Padagon kule kuna barafu. Ukienda Padagon kuna wanyama wa ajabu sana wanaishi chini kwenye barafu, wanaitwa Ravinax. Wenyewe wako kama mamba. Tofauti yao ni kwamba mamba ana miguu minne, ila Ravinax wao wana miguu miwili tu. Ravinax wananusa kwa kutumia tundu kubwa ambalo lipo juu ya kichwa chao, na pia wana meno mawili marefu zaidi makali sana ambayo yakinasa kitu chochote basi hakitoki mpaka atake kuachia yeye mwenyewe. Ni viumbe hatari sana na huwa wanashambulia chochote kile ambacho kinapita juu ya barafu ndani ya sayari Padagon. Kwa hiyo sijui nini kitaweza kutua ndani ya sayari ya Padagon, kwa sababu kikitua tu chochote kile kinashambuliwa na Ravinax. Sasa kuliwahi kuzuka vita zamani sana vinaitwa Clone War, vita ambayo ilikuwa ya mapinduzi ya serikali ya Jamhuri Kuu kung'olewa madarakani na kisha kutawala serikali ya kidikteta. Vita hii ilitokana na shinikizo la masuala ya udini. Kwa hiyo baada ya dola kung'olewa kule Ferryman Padagon palianzishwa baa moja hivi matata kubwa hivi. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kule kutoa stress zao kama kawaida. Basi jioni moja palikuwa na Mythrol fulani wa kiume pale baa. Hawa Mythrol ni spishi ambao sio binadamu, lakini wanaongea na kufanya kila kitu kama binadamu kabisa. Huyu Mythrol ni kijakazi wa Greef Karga, kiongozi wa BHG, yani Bounty Hunter Guild, taasisi ya kijasusi inayofanya biashara na masniper, watu ambao huwa wanatumwa kudungua au kuua au kuteka watu au kuwakamata wale target fulani ambao wanatakiwa waende BHG. Halafu baada ya kufanya kazi yao huwa wanalipwa kiasi fulani cha fedha. Sasa huyu Mythrol ni kijakazi wa Greef Karga. Sijui nini kilitokea, lakini alimuibia bosi wake ambaye ni Greef Karga, alafu akakimbilia Padagon kupiga zake maji kwenye ile baa. Unajua akaenda zake kula bata. Haikuwa siku nzuri sana kwake siku hiyo baada ya kuingia kwenye ile baa, kwa maana lilitokea kundi fulani la Quarren ambao ni maarufu sana kama Squid Heads, viumbe kutoka planet Mon Cala. Hawa nao wakiwa pamoja na Trollers wakaanza kuleta ukorofi kwa yule Mythrol. Ukiwaona Quarren wana maumbile ya ajabu sana. Kuna wengine wana rangi kama ya pinki, kuna wengine purple, kuna wengine wana rangi ya kijani, kuna wengine wana rangi ya orange. Basi ikawa pale ndani bana zikatokea vurugu, mambo ya baa kama unavyofahamu, wakaanza kuonesheana. Kundi hili liliingia kwa pamoja, lakini walipofika wakaanza kujenga tofauti wao kwa wao. Trollers walimdhalilisha sana yule Mythrol kwa kisa cha hovyo tu kwamba eti kamwaga pombe yao. Hapo umesikia nikitaja Trollers na Quarren, wote hawa ni wahusika wa Star Wars, ndio maana nawaelezea kila nikiwataja. Star Wars wana wahusika wengi, ni kama vile DC au Marvel, na wao pia wana wahusika wao. Kwa hiyo nitakuwa naelezea hivyo hivyo nikiwataja na nawaelezea ili na wewe pia uweze kupata kuelewa. Na nafikiri hicho ndo ambacho pia mara nyingi ukitazama movie kama hujapata ufafanuzi kidogo au hausomi kabisa comics, inawezekana ukawa unaachwa mahala fulani au huelewi kwa nini unaona unachoona. Trollers ni huyu, waliingia pale baa wakiwa wawili, na Quarren Troller ni hawa. Of course nilishaelezea wanatokea wapi. Kwa hiyo Troller kazi yao wao ni kuteka nyara. Kama unavyoona hawa Quarren wana kama mikia inafanana kama pweza usoni, hiyo inaitwa gills. Sasa Trollers walikuwa wawili, sasa wakawa wanataka yule bartender awape kisu ili waikate hiyo mikia, wakidai kwamba eti wakiipika itakuwa mitamu sana, kwa sababu hawa Quarren bado ni vijana wadogo kabisa. Hawa jamani wakorofi sana. Sijajua Greef Karga alijuaje kwamba Mythrol amekimbilia pale Padagon. Sijajua, kwa sababu utakachoona ni kwamba anashuka sniper mmoja hadi Freeman anaitwa Din Djarin na anaingia pale bar wakati lile tukio la ukorofi likiendelea. Sasa unajua nini kilitokea? Ninakoelekea ni kutamu sana. Tulia hapo hapo. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu sana ni follow Instagram, hendo yangu ni Michael Lukindo. Karibu sana YouTube tuongee kuhusu info za The Mandalorian. Jitahidi subscribe, bonyeza na kengele. Wanaotokea kwenye bango leo ni wale walio subscribe na kucomment zaidi. Yupo Robinson Erasto, Eti Loito, Escalade Okonko pamoja na Hafidh Othman. Share zaidi, subscribe zaidi, like, andika na comment zaidi. Kadiri ninapokutana na feedback yako, uwe na uhakika kuwa nitakupa airtime kwenye review mpya. Sasa movie inaendelea. Nini kitatokea baada ya Mandalorian kufika pale bar? Din Djarin Yeye ni mwanajeshi wa Mandalorian. Of course, jina lake jengine ni Mando. Huyo hapa. Na yeye ni mhusika wa Star Wars pia. Trollers walichezea kichapo kikali kutoka kwa Mando. Yaani hawakufanikiwa kuwakata Quarren mikia yao kama walivyokuwa wamepania. Sasa akiwa pale ndani baada ya kumalizana na wale wakorofi, alimuona Mythrol. Kwa hiyo akamkamata na kuondoka naye Freeman's Padagon. Inasikitisha kimtindo, maana kitu anaenda kumfanya sio poa. Mythrol alijua akapona baada ya zile fujo pale na wakorofi kuchapwa. Hakuwa anajua anapelekwa wapi, lakini alijua akapona. Sasa Mando naye hakumwacha aliwe na wale Ravinax kule Padagon. Alichoamua kumfanya kabla ya kwenda kumkabidhi ni kwamba alimkausha kwa gesi ya carbon. Wale waliofaulu somo la kemia kama mimi, carbon dioxide ni gesi inayounganisha atom mbili za oksijeni na atom moja ya carbon katika molecule. Katika mazingira ya kawaida hutokea kama gesi inayoganda kwenye hali joto chini ya nyuzi joto 78.5. Gesi hii pia ina matumizi mengi mbalimbali. Kwa mfano katika vinywaji kama soda, bia, kuzima moto, kwa mfano hizi fire extinguisher au vipi. Tunafundishwa zaidi pia shuleni kwamba inatokea wakati viumbe hai wanapumua na kutoa pumzi, na kwamba inatokea zaidi wakati wa kuchoma maada ogania, yani maada yenye kaboni ndani yake. Zaidi sana tukala somo sana kwamba mimea inahitaji gesi hii kwa mchakato wa usanisi nuru inapotengeneza chakula chao. Sasa mimi na connect shule na nilichokiona kwa gesi hii kutumika kumkausha Mythrol. Hii ni kusema kwamba kama Mythrol aligandishwa kwa gesi hii, basi ni kusema kwamba aliwekwa kwenye kaeneo ambako kana hali joto chini ya nyuzi joto 78.5. Kwa hivyo huyu Din Djarin au Mando anapodeliver kazi kwa Greef Karga kwa kawaida huwa analipwa mtonyo. Kwa hiyo kugandishwa kwa yule Mythrol ni kwamba Mando alitumia njia hii tu kumfanya atulie, kwa sababu alikuwa ana moto sana, alikuwa anaongea sana. Kwa hiyo utakuja kuona alipomfikisha baadaye Greef atakuja atamwachia huyo Mythrol na watafanya makubaliano alipe deni lake lote. Nzuri sana. Chukua time yako ifuatilie, utanielewa. Ni series. Hiki ninachokieleza mimi ni chapter 1 tu, lakini ni series ndefu, ina season kadhaa. Niambie kwenye comment pia unahitaji nije na uchambuzi wa filamu gani. Kazi yangu mimi ni moja tu, kukupa wewe sababu ya kutazama filamu hata zile ambazo umeziachia katikati baada ya kuona kuwa huelewi kabisa unachokiona. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Kaa karibu na mimi kila siku kupata collection ya movie mpya kali kwenye Telegram yangu, ambapo wala hauchangii chochote, ni bure. Kwenye Telegram utakutana na collection ya movie mpya. Hicho ndio kipaumbele chetu namba 1. Ukijiunga Telegram utakuta pia series hii ya The Mandalorian ipo pia. Kumbuka kusubscribe, kubonyeza kengele, usikose review zote mpya baadaye.